Kumekuwa na tuhuma kuwa baadhi yenu mnajihusisha na vitendo vya rushwa na udanganyifu kwa maslahi yenu binafsi. Inasemekana kuwa baadhi yenu mnawasaliti wateja wenu kwa kupokea rushwa kutoka upande wa pili na kuharibu kesi. Mategemeo ya wananchi wengi ni kuwa mlichagua kuwa mawakili kwa sababu mnapenda haki. Mnapenda kuwatetea wanyonge na kuona haki inatendeka, na sio kwa sababu ya kupenda fedha ya aibu. Hivyo wito wangu kwa mawakili na wanasheria wote nchini ni kuheshimu maadili ya taaluma ya sheria. Aidha, nawasisitiza TLS na kamati ya mawakili kuchukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria dhidi ya mawakili wachache wanaoharibu heshima ya taaluma ya sheria kwa kukosa uadilifu na maadili mema. Kuhusu swala la vishoka na mawakili wanaotumia mihuri isiyo halali kufanya kazi za uwakili, imeelezwa hapa kuwa sasa kuna mihuri ya kielektroniki. Sasa hakikisheni mnashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria kutoa elimu kwa umma kuhusu swala hili. Aidha, ninaziagiza taasisi zote za serikali na taasisi binafsi kuhakikisha zinatumia mihuri ya kielektroniki. Mimi ninaamini kama mkiheshimu na kulinda taaluma yenu, mtaondokana na kadhia nyingi ikiwemo hii ya mawakala vishoka.